Ukubwa wa mtu mzima Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond, bado bana unazidi kudhihirika na kila mmoja naamini sasa hivi ameshafahamu na ameshatambua. Kama ulikuwa unajua lakini ulikuwa uamini, basi unatakiwa uamini kwamba Diamond sasa hivi ni mtu mkubwa zaidi. Sasa hivi baada ya Diamond kwa siku ya jana kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ataachilia ngoma pamoja na Barnaba kwa siku ya leo ambayo atakuwa ameshirikishwa by the way, na ngoma hii imetoka kwa siku ya jana. Nyimbo inaitwa Salama, miongoni mwa nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inasumbua zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course, ngoja ni kuanzia hapa. Diamond tunafahamu kuna watu ambao ameheshimiana nao kwa muda mrefu sana. Kwa mfano kama Juma Jux ambaye mpaka sasa hivi ameshambless au ashambariki kolabu tatu, ya kwanza ikiwa ni Sugua, alafu akaja Enjoy, alafu akaja hii ya Ololufemi. Na kwa Barnaba sasa, speaking about Barnaba Classic, yeye mpaka sasa hivi ameshablessiwa, mpaka sasa hivi ni kolabo ya pili sasa hivi. Ya kwanza kama utakuwa unafuatilia vizuri ilikuwa ni ya Hadithi, lakini na hii hapa ya Salama ni miongoni mwa track ambayo sasa hivi inasumbua kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukipita TikTok, lakini pia ukipita kwenye mitandao mbalimbali unaona watu wanaji TikTok nayo, watu wanaimba, sio wanaume sio wanawake, wote yani wanaicheza kwa sababu wameikubali zaidi ngoma hii ya Salama. Kuna baadhi ya mistari ambayo of course kila mtu ukikutana naye unakuta anaimba, lakini kila mtu pia ukikutana naye kwenye mitandao huko mbalimbali ya kijamii unakuta bana akiwa anaimba. Kwa mfano pale ambapo Diamond mwenyewe anakuambia nipo salama, ningekuwa na wewe mpaka sasa hivi ungekuta ungeniua. Umeshaelewa? Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona na nimekinukuu pia kutoka kwa Diamond mwenyewe kuna post ambayo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema hiyo post ambayo ameposti by the way imepostiwa na mtu akasema kiukweli kuna verse mstari ambao Diamond ameandika, anasema alhamdulillah angeniua yule. Alafu cha kushangaza bana, watu wengi sasa hivi ambao wanacheza sio tu wanawake, useme labda wanawake ndio wanaumizwa au wanateswa zaidi na mapenzi, lakini mpaka wanaume wenyewe wana TikTok na hii ngoma na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikisumbua zaidi. Sasa hivi ngoma hii mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa ina zaidi ya masaa 10 ikiwa namba 15 on trend. So namba hii sio ajabu mpaka kufika masaa 24 utakuta tayari bana imesha ingia kwenye top 5 au imeshaingia sasa hivi kwenye namba 1 on trend pale YouTube, kwa sababu ni ngoma ambayo inapanda kwa kasi kubwa zaidi. Na kumbuke tu Barnaba na kitambo kidogo hajaachilia ngoma, na sasa hivi ni kama amerudi hivi na ngoma hii ya Salama pamoja na Diamond. Vipi kwa upande wako, tayari ushaisikiliza ngoma hii au bado? Kama hujafanya kuisikiliza, unatakiwa ukimbie chapa pale YouTube au kwenye digital platform zote za kuuzia muziki, basi uende kuisikiliza na uweze kuenjoy kuisikiliza bana ngoma hii na uweze kuifahamu na uweze kuisikiliza vizuri zaidi. Lakini kama hapa hapa ndani ya BM Mbasha TV, kama bado hujabonyeza alama subscribe, basi fanya kubonyeza alama subscribe ili kuwa kwanza kule kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.